Sio mbaya, sio mbaya, dunia sio mbaya, walimwengu wabaya.
Kumbuka serikali haipigwi.
Inapigwa kwa sababu imepanga ngumi, imepanga ngumi.
Mimi ni serikali na ukiniumiza na kufunga. Serikali ni kubwa.
Uniupeleki popote.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Nina nguvu ya ziada wewe.
Ya ziada wakati naona mkono.
Oho. Kijana wewe mjeuri eh? Unaita jeuri si ndivyo?
Nikakulipe, nipe listi.
Oho. Kwa hiyo wewe swali gani?
Nikuulize swali katibu.
Nipe ulichoniahidi.
Kesho mtakapokosana na mkeo utakimbia kwa nani kama sisi tunakuja mnaomba hela hela?
Ehe. Wewe, serikali haina haja kupeleka matatizo kwa wananchi. Sisi serikali tukikosana na wake zetu tunayamaliza ndani kwa ndani. Sio kama ninyi mmekosana tukakosa kadogo, mmenyimana usiku, katibu, katibu, nibebe, nimekubeba, nipe changu.
Sasa kwa sababu tumekosana na mke wangu ndio unadai hela? Na tulikubaliana kama serikali. Sasa wewe mbona unakuja peke yako? Serikali iko wapi?
Ile siku pale tulikuwa ngapi pale nyumbani kwangu?
Tuandikiane listi, andika listi nikulipe.
List. Oho. Wewe kijana umezoea maisha ya ujanja ujanja. Unataka kuitapeli serikali. Si ndivyo? Watapeli watu wa kawaida lakini sio serikali.
Kidole hicho.
Sio kidole hicho.
Kidole hicho.
Nina haki.
Haki iko wapi?
Bila mimi siku ile mkeo alikuwa anakutia mbaloni wewe.
Serikali inatembea na haki na risiti.
Acha kiburi. Unasikia? Nipe changu.
Hamna. Hapa ulambi mzee.
Usinishike mkono. Mimi ni serikali.
Na kushika, huu ni mkono umeenda wapi?
Mimi ni serikali wewe.
Umeenda wapi mkono?
Unatoa hela utoe.
Mzee sitoi.
Wewe mbabe.
Niachie.
Aha. Unataka kugombana na serikali. Si ndivyo?
Imekujaje serikali?
Oho. Sasa nenda kijana. Nenda. Niliwapatanisha sikuwapatanisha?
Tulikubaliana kwamba bana, nionyesha ambapo pameandikwa kwamba mtu unapompatanisha analipa hii kama kifungu.
Oho. Unaleta janja janja. Sawa, hapo nimekuelewa. Nilikuwa sijakuelewa. Kumbe ile siku ulikuwa unajibaraguza au katibu nisaidie, katibu ni nikakusaidia, yameisha. Matatizo sio siku moja. Kwa heri. Hey. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia kwa macho yangu serikali inadhulumiwa. Serikali inatoa msaada, nimewapatanisha, nimekaa, nimeacha kazi zangu, nimedhulumiwa. Lo.
Jaribu kuhesabu mwanangu tujue ni shilingi ngapi.
Wewe mwanangu si nikupange. Jifanya unazijua sana yeye.
Mwanangu hebu acha mambo yako hayo. Wewe weka chini hapa tuhesabu ni mtonyo shilingi ngapi?
Oya wewe tulia.
Ah, kudariki. Ili goli mwanangu umelipiga hivyo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 12.
Ah, naishi kibosi mtaani mwanangu.
Ah, kubwa. Hebu nipe kwanza katano hilo mwanangu. Najua wewe unaniacha. Mwanangu umenipigia wapi hili?
Da, wewe mwanangu. Kuna manzi moja alikuwa anapita pita katika anga zangu ile. Sasa mimi nimechili zangu pale na ma stress.
Mwanangu hebu tuone ni cheki tuone kwanza.
Oya mwanangu shazicheki mwanangu, tulizana mwanangu.
Ah, mwanangu hebu acha pigo zako hizo, pigo gani hizo sasa? Kwa hiyo hata mimi uniamini au? Kwamba na mimi mwenyewe nitakuyeyusha hapa hapa afu maskani ndo hapa hapa.
Ah, mwanangu sikia sasa, sikia nikupange mwanangu. Mimi nataka nijikatae hivi.
Sasa ujikataeje mimi mbona uniachi na kitu?
Shika hiyo hapo.
Mwanangu hii tu.
Oh mwanangu uliona?
Yaani kibunda chote hicho mwanangu unaniacha na hii. Basi poa.
Unakuwa unapelea mwanangu.
Vunga.
Wewe uliona ila Masai huyo mwanangu?
Ah, vunga. Ila mwanangu sio fair. Yaani kibunda chote hicho mwanangu unakuja unaniacha na hii.
Okay, sasa sikia nikupange. Kwa hiyo hivi vitu tunavipeleka hapa.
Vitu unapeleka wapi vya nini? Tupa huko. Ah. Tupa huko. Ah.
Mwanangu basi mida basi.
Ah, mimi mwenyewe hapa naona sasa pamesha kuwa pagumu hapa. Ah, ila mwanangu umefanya maunyama kabisa yani. Yaani ile ile yani. Yaani sasa hapa nadhani.
Basi poa mwanangu.
Binti yangu,
Bema mdogo.
wewe ni mwanangu, na unavyoniona mimi mamako mdogo hapa, sijabahatika kupata mtoto, na mme wangu alipokufa sikutamani tena kuolewa, na dadangu alipokufa, binti yangu, ulilelewa na mama yetu sisi ambao ni bibi yako wewe. Na mama yetu alipokufa ndipo nilipoamua kuja kukuchukua nikakuleta hapa nyumbani ili tuishi wote. Mwanangu Feda, kutokana na ujauzito uliokuwa nao Usiogope mwanangu, nakuomba umwambie huyo mwenye ujauzito aje ajitambulishe hapa nyumbani. Mwanangu, sintapenda ukae mbali na mimi, na kama kuna chochote, harusi, ndoa, mama yako nipo, nitagharamia gharama zote mwanangu. Utakapoenda mbali na mimi utaniumiza sana roho yangu.
Sawa mdogo, nimekuelewa. Nitaongea naye nitakupa majibu.
Basi sawa mwanangu, mimi ngoja niende jikoni.
Sawa.
Nini hizi wewe?
Niambie mshikaji.
Shwari vipi sasa ule mzigo? Vipi unaenda mkali wangu?
Ah, mzigo unaenda. Japokuwa kuna watu wawili watatu ambao wameuazima azima, yani wameukopa kopa.
Ah, pigo zako za kiwaki mkali wangu, mimi kila siku nakuelekeza mkali wangu. Vipi namna gani? Ule ni mzigo mkali wangu, mambo ya kukopa nilikukatalia tangu nakupa ule mzigo vipi? Ah.
Sasa mwanangu, nakuelekea tunaharibiana biashara.
Ah. Namna gani?
Kwani wewe ni leo unanifundisha kufanya biashara au
Kiwaki mdogo wangu, lakini ndo hivyo sasa. Mimi nikwambie kabisa, waambie kabisa mimi wakienda losi na mimi nitawachenjia mkali wangu. Yaani nitawachenjia.
unaanza kuzingua sasa?
Ah, namna gani wewe mzigo natumia pesa ile? Acha zako mkali wangu.
Okay, poa. Lakini huu mzigo ulikochukua basi karudie tena kuuchukua, kwa sababu wana wameuelewa vibaya. Yaani wakipiga kweli inaitikia.
Ndio hivyo mwenyewe nimevuta jana, rafiki yangu imenigonga mpaka kichwa sielewi yani hapa. Ah, ila sasa ndio hivyo maokoto yayo uhakika mkali wangu.
Usiwaze, ila mzigo poa.
Mimi namna gani naelewa. Fresh. Okota okota mimi nipite hivi nikachukue tena nieleweke. Huo ndo unatufanya tuishi mjini mkali wangu.
Usiwaze.
Namna gani? Sana blaza. Kichwa kinanigonga kichizi yani. Tabange sijabaki nayo.
Faida na jambo la heri, tumekutana na umesema tuzungumze, tuyaweke sawa, tuyamalize.
Sahihi. Moja kwa moja bwana, ngoja nikueleze tu kitu ambacho kimenifanya nikutane na wewe leo.
Ndio.
Mimi bwana, kuna jambo moja linanitatiza. Mpenzi wangu yule Sara, si unamfahamu? Mimi saizi naona kama mapenzi yangu na Sara yanataka kufika ukingoni. Nadhani unafahamu kwa sababu ya lile tatizo lililotokea baina ya familia yangu na Sara. Kwa hiyo ndo linataka kufikisha mapenzi yetu mwisho.
Sawa.
Kiukweli pamoja na hayo yote yaliyotokea, binafsi yangu siko tayari kuachana na Sara.
Mimi kinachonishangaza kwa upande wa dadako, sawa, ile kesi ilikuwa inaelekea kufikia tamati, lakini kwa sasa hivi tena ameihamisha, imekuwa mara kule mara wapi, yani imekuwa sasa haieleweki.
Na kwa sasa hata mimi mwenyewe sijui nianzie lipi na nimalizie lipi. Sawa. Ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza.
Mi bwana, wazo langu, maana nilivyotoka safari yangu huko nilikuja na vishilingi kidogo.
Oho.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nifate prosesi zote ifikie hatua ya kuishi na Sara.
Okay.
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi, dunia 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 itakupa raha, itakuliza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama, nishuke. Dunia simama, watu wako